Jambo na karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake sasa iko katika kile alichokita vita kamili dhidi ya Marekani, huku mapigano kati ya pande hizo yakiendelea kushika kasi licha ya juhudi za diplomasia za kuyamaliza. Akizungumza na maafisa wa mahakama mjini Teheran, Rais Pezeshkian amesema Iran inapaswa kuwa na mtazamo wa uhalisia na kukubali athari za vita hivyo. Ameongeza kuwa uwanja muhimu zaidi wa mapambano kwa sasa ni uchumi wa maisha ya watu, kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Pezeshkian ameonya kuwa endapo shinikizo la kiuchumi litaongezeka, hali ya kutoridhika kwa wananchi na hali hiyo ikaenea, linaweza kudhoofisha uungwaji mkono wa wananchi kwa serikali. Kauli hiyo inakuja wakati mfumuko wa bei nchini Iran ukipanda kwa kasi mwezi Juni kutokana na vita na kufikia karibu asilimia 90 kwa mwaka. Mwishoni mwa Desemba, maandamano yalianza kutokana na kupanda kwa gharama za maisha yalibadilika na maandamano makubwa dhidi ya serikali. Mamlaka nchini Iran zilisema zaidi ya watu 3,000 waliuawa, huku mashirika ya haki za binadamu yaliyoko nje ya nchi yakisema idadi ya vifo ilizidi 5,000. Wakati wa huo, Iran imesema imeyalenga maeneo ya kijeshi ya Marekani nchini Jordan, Kuwait na Syria. Bahrain nayo imesema drone kutoka Iran zililenga mifumo yake ya usafiri wa anga, ingawa shughuli za ndege hazikukatizwa. Marekani hata hivyo imelenga kudhoofisha uwezo wa Iran katika mapambano ya kushambulia. Marekani imeendelea na mashambulizi dhidi ya miji mbalimbali nchini Iran ikisema inalenga kudhoofisha uwezo wa Tehran katika kushambulia meli zinazopita katika mlango wa bahari wa Hormuz. Rais Donald Trump pia amesema mashambulizi hayo ni kulipiza kisasi vifo vya wanajeshi wa Marekani nchini Jordan. Idadi ya wanajeshi wa Marekani waliouawa tangu vita hivyo kuanza sasa imefikia 17. Wizara ya afya nchini Iran nayo imesema watu 50 wameuawa na zaidi ya 500 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya hivi karibuni. Wakati mashambulizi ya kila upande yakiendelea, chanzo cha ngazi ya juu nchini Iran kimesema wapatanishi wamependekeza kusitishwa kwa mashambulizi kwa siku 10 ili kutoa nafasi ya kufufua makubaliano ya muda kati ya Iran na Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje nchini Iran, Ismail Baghaei, amethibitisha kuwa Tehran imepokea mapendekezo kutoka kwa wapatanishi, ingawa hakutoa maelezo kuhusu yaliyomo. Mapendekezo yamewasilishwa kwetu na wapatanishi, tumeyapokea, lakini siwezi kuzungumza yaliyomo. Kilicho muhimu ni kwamba juhudi za diplomasia zinaendelea na mawazo kutoka kwa baadhi ya wapatanishi yametufikia. Hali katika mlango wa bahari wa Hormuz bado ni tete. Waziri wa mambo ya ndani wa Iran Eskandar Momeni anatarajiwa kufanya mazungumzo nchini Pakistan ambayo imekuwa mpatanishi kati ya Iran na Marekani, na hata hivyo maafisa wa Pakistan hawakuthibitisha iwapo ziara hiyo inahusiana na juhudi hizo za upatanishi. Lakini wakati juhudi hizo zikiendelea, hali katika lango la Hormuz imezidi kuwa tete. Mabaharia wanalazimika kuziacha meli zao na moja kati ya meli ilishika moto baada ya kushambuliwa, huku jeshi la walinzi wa mapinduzi la Kiislamu la Iran likisema meli mbili za mafuta zililipuka na kusimamishwa zilijaribu kupita katika lango hilo. Iran imesisitiza kuwa haitaruhusu mlango wa bahari wa Hormuz kutumiwa na maadui zake kutishia usalama na maslahi yake. Marekani kwa upande wake imetaka mataifa mengine kusaidia kulinda shughuli za kimataifa za usafirishaji wa majini. Na wakati huo huo, wapiganaji wa Kihuthi wanaungwa mkono na Iran huko nchini Yemen wametangaza kuanza mara moja mzingiro wa baharini dhidi ya Saudi Arabia kujibu mashambulizi dhidi ya uwanja wa ndege wa Sanaa wiki iliyopita. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limemtangaza Khalil Al-Hayya kuwa kiongozi wake mpya akichukua nafasi ya Yahya Sinwar aliyeuawa mwaka 2024. Al-Hayya ambaye amekuwa mpatanishi mkuu wa Hamas katika mazungumzo ya kusitisha vita Gaza, sasa ataliongoza kundi hilo wakati wa mvutano katika Mashariki ya Kati ukiwa unaendelea. Mtazamaji wa The World News, yote haya tutakuchambulia kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue nini kinachojiri katika ulimwengu.